Tulisema tutacheza 4-4-2 na baada ya kucheza 4-4-2 tumeshinda kwa penati 4-4-2. Kwanza ni washukuru wa Tanzania kwa kujitokeza kwa wingi, nishukuru TFF, niwashukuru wasanii pamoja na Haji Manara na kamati ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. 4-4-2 imezaa matunda. Tulisema jirani atatupisha kidogo, jirani hatoki. Jirani ametoka au hajatoka? Hajatoka. Sio kila mwenye mimba anatakiwa azae.
Sio
Sio kila mwenye mimba anatakiwa azae. Wangie mtoto anaweza akafa angali tumboni. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hii ndiyo Taifa Stars tunayoitaka. Tukikushindwa kwa mpira tutakuweza kwa penati. Tukikushindwa kwa penati tutakuweza kwa uchawi. Inawezekana. This is the slogan, jirani hatoki. Nchi yoyote ya Afrika ikija Dar es Salaam haitoki.
kama kamati ya hamasa ambayo imesababisha ushindi.
Tumefurahi kwa kweli sana, tumefurahi sana. Vijana hawajatuangusha, mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tumepata matokeo, ndio kikubwa.
Walisawazisha na mwisho wa siku uwanja ulikuwa kama umepoa. Wewe kama mshabiki na Mtanzania ulijisikiaje katika hali ile?
Pressure ilikuwa mbaya sana. Burundi wana timu nzuri sana, lakini tunatakiwa tujipange katika mechi zinazofuata. Yeah.
Kocha arekebishe yapi? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya madhaifu, lakini pia kuna mema ambayo yamejitokeza.
Burundi unajua karibu watu wote wale ni professional, kwa hiyo sio timu ndogo. Kwa hiyo wamepigana kusema kweli.
Unaweza ukakizungumzia kipi kitendo cha kutolewa kwa Mbwana Samatta? Wengi wao walikuwa kama wanabeza fulani kusema kwa nini unamuingiza Mvunja Kuni Midimao wakati hadi Yusufu yuko na Blackpool anacheza, kwa nini huko anakosa nafasi?
Bwana alikuwa anaumwa kwa kama ulikuwa unaangalia, alishaumia sana na kila mara alikuwa anaonyesha kwamba mguu wake unamuuma. Hata hivyo alikuwa anajitahidi tu. Pongezi sana kwake captain kwa kweli, kwa sababu uwepo wake ulikuwa unawatishia mabeki. Lakini tunajivunia kwamba tuna timu nzuri waliobaki, na substitute pia ilikuwa nzuri, Media alikuja akafanya vizuri pia.
Lakini hamasa hii isiishie katika mechi hizi tu, tumepita hatua inayofuata.
Tunakwenda kwenye makundi sasa, na tunatakiwa tujipange sana na hamasa iwe kwamba asitoke mtu hapa.